Mtazamaji wa TimesMajira TV, kiwanda cha sukari TPC Limited wilayani Moshi kimepiga marufuku baadhi ya wafanyabiashara mkoani Kilimanjaro kuficha sukari ili kuiuza kwa bei ya ulanguzi, ambapo kipindi hiki kiwanda hicho kimesimamisha uzalishaji kupisha ukarabati wa mitambo yake. Onyo hilo linafuatia mfumuko wa baadhi ya wafanyabiashara kununua kwa wingi bidhaa hiyo ikilinganishwa na ununuzi wa kawaida kipindi ambacho sio mwishoni mwa msimu wa uzalishaji. Afisa mtendaji utawala wa kiwanda hicho Jafari Ali amesema hayo mbele ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai aliyetembelea kiwanda hicho kuona hali ya uzalishaji.
Halmashauri ya kwetu ya Moshi ya kujenga shule nyingine ya kata hapo katika kata ya Kindi katika kijiji cha Chekereni Weruweru eneo la Katanini. Na shule hii tumeshaanza kuijenga, itakayotugharimu zaidi ya milioni 450, na tayari tumeshajenga madarasa 4 yameshakamilika, tumeshajenga vyoo, na vile vile upande wa halmashauri tulikubaliana itachangia asilimia 10 ya mapato ambayo wanayoyapata kutoka TPC ni kiasi cha shilingi milioni 60 ambao utakuwa mchango wa halmashauri ili tuweze kuikamilisha shule hiyo. Na tunashukuru kwamba serikali kuu pia imeweza kutuunga mkono katika kuikamilisha shule hiyo, imetuongezea fedha kwa kupitia upande wa halmashauri, na hivyo mchango wa serikali kwenye shule hiyo utakuwa ni mkubwa, na tutakamilisha majengo yote na shule hii itaanza kufanya kazi kufikia mwishoni mwa mwezi wa tatu. Kwa hiyo baada ya kukamilisha shule hii, wanafunzi hawa watahamishiwa shule ya Chekereni Weruweru ambayo ni shule ya sekondari Katanini, na kwa sasa bado haijasajiliwa, lakini itatumia jina la TPC Sekondari kwa muda, na baada ya hapo kukamilisha usajili shule hiyo, watoto wale wote watahamia na kuanza kusoma eneo hilo la Chekereni Weruweru kwa shule ya sekondari ya Katanini. Hali hii itamuondoa mtoto ambaye alikuwa akitembea umbali mrefu, lakini tuna imani pia itaboresha kiwango cha elimu katika shule zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika taarifa yetu pia tumeweza kukutaarifu kwa kiasi gani TPC tumekuwa tukichangia katika pato la taifa. Kwa hiyo toka tulipobinafsisha shirika hili mwaka 2000 tulikuwa tukichangia takriban shilingi bilioni 2 kwenye pato la taifa, na sasa hivi tunachangia zaidi ya bilioni 95, na sehemu moja hapo kubwa ikiwa ni kodi ambayo zaidi ya bilioni 75 tunalipa kwa mwaka serikalini, na kingine ni gawio tunalipa serikalini, na sasa hivi tumeshafikia kulipa kiwango cha bilioni 15.6 kulipa kama gawio upande wa serikali. Lakini mheshimiwa, mbali ya hapo tumekupa taarifa ya kwamba TPC tumekuwa na mahusiano bora kati ya wafanyakazi na management, kati ya vyama vya wafanyakazi na wanachama. Kwa hiyo tuna vyama viwili vya wafanyakazi vya TASIU na TIPAU, na vyama hivi vinafanya kazi kwa kulingana na sheria za kazi zinavyoelekeza, na hatujawa na mvutano na vyama hivi, na tumekuwa tukiendeleza mahusiano na wao na majadiliano ya mikataba ya hali bora, na ni moja kati ya taasisi iliyo na mkataba wa hali bora mzuri katika hii nchi, ambapo wafanyakazi wake inawahakikishia mapato ya ziada mbali ya yale yaliyoainishwa katika mikataba yao kati ya mwajiri na mwajiriwa. Ni pamoja na kutumia mfumo wa reli kusafirisha mazao yetu kutoka mashambani kuweza kuja kiwandani, na mfumo huu unatusaidia kwa sababu injini moja inavuta zaidi ya tani 500 za miwa kutoka mashambani na kuzileta hapa. Tunaamini pia kwamba wenzetu shirika letu la reli limekuwa likiboresha aina za reli wanazozitumia kwa sasa hivi, na vile vile kuondoa reli zingine ambazo ni za zamani ama za muundo wa zamani ambao wao kwa sasa haziwahitaji. Tulikuwa tunafikiria wakati umefika kwa shirika letu la reli, badala ya hizi reli kwenda kuziyeyusha na kuzalisha vyuma, wangeweza kuongea na mashamba mengine yakaweka mfumo wa reli kama ambavyo tulionao. Mashamba yako mengi ambayo yaliyopo sasa hivi nchini, lakini na mengine yanakuja. Kama reli TRC wakiamua kuweka mitandao ya reli, kwanza tutaongeza kiwango cha reli cha nafuu. Na jambo jingine mheshimiwa, tunalolifanya hapa ni pamoja na kujenga mahusiano mazuri na vijiji vinavyotuzunguka, na utaweza kuona wingi wa vijiji ambavyo vimeizunguka TPC. Lakini kwa kipindi cha zaidi ya miaka 15 sasa hivi tumejenga mahusiano bora kabisa. Sikia kuna mgogoro wala kuna mvutano kati ya kiwanda cha sukari cha TPC na majirani. Lakini jambo kubwa tunalolifanya ni pamoja na kuweza kuihudumia jamii hii. Tunawahudumia kwa maana ya barabara zinazowazunguka katika vijiji, Lakini vile vile tunasaidia katika shughuli za elimu, na katika elimu tunajenga madarasa, tunajenga nyumba za walimu, tunajenga maabara, tunajenga miundombinu karibuni ya mashule kuanzia shule za msingi, sekondari, na hizi ni shule za serikali kuweza kuziboresha ili eneo letu hili la ukanda wa chini wa Moshi liweze kuboreka. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni ukweli usiofichika ya kwamba mkoa wetu wa Kilimanjaro umekuwa ukisifika kutokana na kuwa na viwango bora vya matokeo ya darasa la saba na kidato cha nne na kidato cha sita, lakini kwa miaka karibuni minne mitano tumepotea kwenye nafasi ya kwanza na ya pili. Na sehemu hii kuna baadhi ya shule ambazo haziko katika mazingira mazuri sana, na ndizo hizo zinazopromosha mkoa wetu wa Kilimanjaro katika kuweza kupata matokeo mazuri. Na kwa hali hii sasa TPC tumeweza kuwekeza zaidi kwenye upande wa elimu, na sasa hivi tumekuwa tukitumia zaidi ya shilingi milioni 450 kwa kuweza kuhudumia elimu ya msingi na sekondari tu, ili tuweze tuhakikishe kwamba tunaboresha elimu katika mkoa wa kwetu, na tuna imani katika miaka michache ijayo mkoa wa Kilimanjaro tutarudi tena kwenye rekodi yetu ya kuweza kushika nafasi ya kwanza kitaifa.
Naye mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Stephen Kagaigai alisema serikali inaendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa wawekezaji wa ndani ili kukuza viwanda vyao.
Eleza mambo mengi, mengine umeeleza hapa na waandishi wa habari wamesikia, lakini kikubwa nacho washukuru ni namna ambavyo mnaishi na jamii ambayo imewazunguka. Mambo makubwa sana mnafanya kwa kutoa huduma kama hizo za shule, hospitali na huduma nyingine, kozi na nyingine ambazo zimejificha ambazo hazionekani. Maana inaweza kujitokeza jirani ameugua akajikuta mnampeleka hospitali, lakini mara kadhaa nimekuwa nikiona mnavyotusaidia gari la zimamoto inapotokea tumepata majanga ya moto. Kwa hiyo ninyi kwa kweli ni majirani wazuri, lakini ni wawekezaji wazuri kwa nchi hii. Lazima niwashukuru sana. Sasa siku zote mimi nimekuwa nikisema manufaa ya mlima Kilimanjaro. Huu mlima Kilimanjaro nimekuwa nikisema kwamba maji yanayotiririka kwenye maeneo mengi ya ukanda wa chini yanatoka mlima Kilimanjaro. Na nadhani hata nyinyi maji mnayotumia yanatoka mlima Kilimanjaro.
Kweli kabisa.
Sasa haya yote ambayo umeyaeleza kwa kweli sehemu kubwa ni faida inayotokana na mlima Kilimanjaro.
Kweli.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa pamoja na uzalishaji mnaofanya, lakini ni lazima niendelee kuihimiza jamii ya Wanakilimanjaro ule mlima kuutunza, kuhifadhi pamoja na mazingira mazima yaliyozunguka mlima ule. Na uhakika kuna vipindi na nyinyi mnachangia katika upandaji wa miti. Kwa hiyo kitu kikubwa, lakini huu umeme ambao mnauzalisha kutokana na miwa ni mchango pia unaotokana na manufaa tunayoyapata kutokana na mlima Kilimanjaro. Mimi nizidi kuwashukuru na kuwapongeza na kuwatakia kila la heri, lakini kubwa ambalo nimelibaini hapa ni kwamba serikali kwa hii miaka mitano sita iliyopita imeingilia kati, imerekebisha sera na taratibu zake. Maana ilikuwa kila mwaka ikifika viwanda vikifunga uzalishaji, ilikuwa ndio wajanja wanapata muda sasa wa kuingiza sukari kinyemela. Kwa hiyo sukari ilikuwa ikiingia inaathiri bei ya sukari wanaozalisha hapa. Na sukari ile mara nyingi ilikuwa kweli ni sukari ambayo hatuna uhakika nayo kwa maana ya ubora. Sasa sukari yenu najua ni sukari bora kuliko sukari zinazozalishwa kwenye viwanda vikubwa vingi. Sasa kwa marekebisho ya sera na sheria ambayo yamefanyika ndani ya hii miaka 6 tangu awamu ya 5 na ya 6, marekebisho ambayo yametusaidia sasa hawa kuzalisha sukari nyingi, na sasa hivi uko kwenye piki. Wameonyesha jinsi ambavyo wanaingiza sukari nyingi sana ambayo hata wale sasa wahuni ambao walikuwa wanaingiza sukari kinyemela, nadhani kipindi hiki hawatapata nafasi. Lakini nimewashukuru kamati yangu ya usalama ambao wamefanya kazi kubwa ya kudhibiti mipaka. Maana sukari nyingi ilikuwa inaingia kupitia kwenye mipaka, lakini kwa kamati hii ilivyo makini wamejitahidi kudhibiti kiasi kwamba sasa sukari ile ya ovyo ovyo haingii. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana. Kwa mimi niendelee kuwapa uhakika, sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kuwekea mazingira mazuri ya uwekezaji. Endelea kuwekeza mazingira mazuri ya ulinzi, mazingira mazuri ya usalama. Nadhani hamna vibaka wanaokuja kuwasumbua wala wezi wala majambazi. Hiyo yote ni kwa sababu ya mazingira ambayo tumeyaweka kuhakikisha kwamba nchi inakuwa na amani ili wawekezaji wawekeze kwa utulivu na amani.
Mr. Marius, the piece you see here is
Mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa TimesMajira TV.